Okay, ninaingia live hapa kwa kuzungumzia mambo machache hapo. Tuna maisha ya ughaibuni. Okay, habarini, habarini, how are you everyone? I'm excited that now I'm not 100%, lakini nipo very very better at the moment. Nimekuwa naumwa kwa muda, lakini sasa hivi naweza nikasema kwamba nipo kwa kiasi kikubwa vizuri sana. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani kwa wale wote ambao huwa mnanipa prayers, thoughts, considerations, messages. Thank you so much. Okay. Kwa hiyo mwaka sijui ndio tunaumaliza vizuri au vibaya, maanake hadi nakumbuka Krismasi ilikuwa ni tuna siku ya Krismasi nilikuwa yani ibidi unakula tu mkate na chai, siku iweze kuenda na yenyewe. Kwa hiyo it was not the best way kumaliza mwaka, lakini I'm thankful tunaendelea vizuri. Okay. Kuna vitu vichache nitakuwa na nani naongea hapa. Najua tunamaliza mwaka. Kuna video moja niliiona sehemu, mtu anazungumzia the powerful passport, the powerful African passport, na kuna video nyingi za kusema passport gani hii hapa, kwa sababu tunapomaliza mwaka kuna watu ambao wanataka kusafiri kwenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo ukija kuangalia unakutana na passport mbalimbali. Kwa hiyo ukija kuangalia unavyomaliza mwaka, watu wengi wanataka kuangalia kwamba bwana, mimi nataka kuchukua niende vacation, niende wapi? Mtu anaweza kuangalia labda okay, mimi natokea Afrika, katika hizi nchi gani niweze kwenda, labda ndo kuna list ukitaka 20 passport au top 10 au the most African passport, hizo hapo unaona ni zipi unaweza ukaziangalia. Kwa kuna link hiyo hapo, kama ni Mtanzania unaweza ukaclick nchi yako ya Tanzania, unaweza ukaenda wapi bila kuomba visa. Tanzania visa free passport, unaweza ukaangalia ukaklik hapo. Wewe kama ni Mkenya unaangalia ni nchi gani na unaweza kwenda kusafiri katika mazingira hayo hapo. Sasa kuja kuangalia kuna nchi huwa karibia kila passport ina nchi kadhaa ambazo ni binafsi sijajua kwa nini within Africa tuna complicate, mtu lazima yani kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine sometimes inakuwa ni ngumu. Kwa kuja kuangalia katika mfano Tanzania, kuna nchi nyingi ambazo unaweza ukaenda. Kama ni Mkenya unaandika Kenya. Kenya ni among the top 10 African passport ambazo wanaziita ni powerful, lakini nitakuja kuzungumzia concept kwa nini mimi binafsi sipendi concept ya kuita hizi ni powerful passport na katika mazingira hayo hapo. Kwa kama ni Mtanzania unaandika Tanzania, kama ni Mkenya kwa utaandika Kenya, kama ni Mganda unaandika Uganda, katika mazingira hiyo hapo. Kwa itakupa listi ya nchi zipi ambazo unaweza ukasafiri. Ni nchi sasa hivi nadhani 46 kwa Kenya katika mazingira hayo. Kwa kuna vitu vya namna ile pale. Sasa lakini tuzungumzie hii concept zile top 10 African countries. Ukiangalia katika top 10 African countries, among the top 10, nchi ya kwanza ni Seychelles, wakisema kwamba unaweza kusafiri nchi 25. I mean nchi 155, sorry. Kwamba Seychelles wanasafiri nchi 155. Ya pili ni Mauritius nchi 148, alafu na nchi 150, 106 kwa South Africa, then Botswana wanasafiri nchi 89, Namibia wanasafiri nchi 80, Lesotho wanasafiri 79, alafu unakuja Eswatini, Swaziland, 77. Sasa hivi Kenya imeongezeka, nchi zimeongezeka kwa 76 katika mazingira hayo. Kwa hizo ni miongoni mwa hiyo. Ukija kuangalia katika zile za dunia, sorry, katika zile nani passport ambazo wanasema kwamba ni katika ile worldwide sasa kuna wanasema Singapore ndo namba 1, nchi 193, Japani 62, alafu nchi namba 3 zimeungana na hizi nchi zote, Finland sijui hizo zimeungana, nchi zote zina namba 3 unasafiri. Ukija kuangalia bla, bla, US nini. Sasa mimi wanaambia watu kawaida, yes, kwa the mama mata ya kwa watu wengine wanaamua kufanya tu kwamba oh bwana, hizi nchi ni powerful namna ile pale. Binafsi mimi naambia nchi powerful, kama mfano kama unaambia nchi namba 1 ni Singapore au unaambia South Korea ni nchi namba 3, lakini huyo South Korea anasafiri kwenda nchi gani? Concept isiwe ni namba nyingi ya nchi, kwa sababu ukiwa namba nyingi ya nchi, kwa sababu kuja kuangalia kwamba passport ya China inasafiri nchi 60, unaona? I mean sorry, China inasafiri nchi 83, nchi kama China. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba powerful ya China na kwamba Kenya inakuwa powerful almost sana na China. No. Unaona? Unataka kuniambia kwamba mtu wa South Korea passport yake ni powerful? Upowerful wa passport sio namba ya nchi ngapi unaweza kusafiri, bali ni nchi zipi unaweza kusafiri, sio nchi ngapi. Kwa sababu unaweza kusafiri nchi, unasafiri nchi zote za Afrika ambazo ziko zaidi ya 50, unaunganisha na nchi kadhaa za Asia, unaunganisha na nchi za Amerika Kusini. Ni tofauti na kama vile mtu akiwa anaunganisha, anasafiri katika nchi za nani ambazo ni za, tuseme kwamba ni za anasafiri katika nchi za ambazo ni nchi gani hizi za ambazo ni za first world tunazoziita. Kwa hiyo inategemeana mtu anasafiri kuwa ni nchi gani katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo usije ukasema kwa bwana tu mimi nasafiri nchi hizi na hizi na hizi, unakuwa umeishia pale. No, ni nchi zipi? Kwa hizo nchi ambazo tunazungumza kikawaida ni kwamba unasema kwamba zinakuwa zina unagonga, kuna zile zimegawanyika sehemu kubwa mbili, kwamba unaweza ukagonga visa at the airport au ni kwamba unaruhusiwa kuingia pale bila visa kabisa, yani hutolipata senti. Kwa hiyo inategemeana. Kwa hiyo unaposema unasafiri, unamaanisha nini? Unahitaji visa kusafiria katika hizi nchi au la? Kwa mfano Mtanzania akisafiri kwenda South Africa hahitaji hata kulipia passport visa, anaingia South Africa. Alafu kwa mfano akisafiri kwenda nchi fulani, akifika katika ile nchi ana uwezo wa kupewa visa at the airport. Kwa hiyo inategemeana katika mazingira yanayokuwepo hayo ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia nani visa fulani inakuwaje, kwa hiyo hicho ndio tunachokiangalia zaidi kwamba hiyo visa inakuwa ya namna gani, hiyo visa inakuwa ni ya namna gani, kwa pia at the airport unafika au unaingia for free. Kwa hiyo ndio tunasema ni visa free country. Sasa mfano kama nchi ya Kenya, unasafiri hizo nchi zote, lakini ni nchi gani kuja kuziangalia? Ukija kuziangalia zile nchi ambazo ukisema kwamba mfano Mkenya anasafiri kwenda nchi zipi? Mfano nchi anazokwenda Mkenya: Bolivia, Burkina Faso, Colombia, Cambodia, Komoro, DRC, Guinea, Indonesia, Jordan, Laos, Macau, Madagascar, Maldives, Mali, Mauritius, Mauritania, Mozambique, Palau, Nepal, Nigeria. Ukitaja hizo nchi zote, hakuna hata nchi moja ambayo Mkenya anaweza kazamia hiyo nchi. Kwa it's not powerful to me. Ukisema Mtanzania anaenda nchi zipi? Tuchukue nchi ambazo Mtanzania anasafiri. Ni nchi zipi ambazo Mtanzania anasafiri? Haya, tunaenda hiyo Mtanzania anasafiri nchi zipi?
Nchi ambazo Mtanzania anasafiri: Angola, Antigua, Bahamas, Bangladesh, Barbados, Belize, Benin, Botswana, British Virgin Islands, Burundi, Cayman Islands, Cook Islands, Dominica, Ecuador, Eswatini, Fiji, Gambia, Grenada, Guinea, Haiti, Hong Kong, Jamaica, Kenya, Kiribati, Lesotho, Macau, Malawi, sijui Malaysia. Ni nchi ambazo huwezi kuzamia hata nchi moja. Utazamia Uganda? Huwezi. Kwa usiseme kwamba mimi naenda hizi nchi kwamba nchi yangu ni passport yangu ni powerful. No. To me, powerful passport is not the number of countries, bali ni nchi zipi ambazo unaruhusiwa kwenda katika mazingira hayo ambayo tunayazungumzia. Cause don't be excited. Oh, powerful passport. Yes, for vacation purposes. Unasema "Ah, ngoja niende tu Bahamas nikapumzike kidogo, niende sijui nani, niende Indonesia kule Bali." Sawa. Lakini je, dream ya watu wengi ni kwenda wapi? Ni ya kwenda kula vacation South Africa. Dream ya watu wengi ni kwenda Mombasa, kwenda kula vacation Mombasa. Kuna watu wengine wanataka bwana, mimi nataka niende Canada. Kwa hiyo hiyo visa free, hata mtu wa South Korea, ambao South Korea ni nchi ya tatu sijui ya nne. Mtu wa South Korea hawezi kuondoka tu anaingia Uingereza, hawezi kusema anaingia Ujerumani, hawezi kuingia nchi ya Schengen hata moja, haingii Canada, haingii UK, haingii Australia. Sasa huo powerful wako uko wapi? Kwa hiyo that is the concept nataka ni iweke watu waweze ku understand. Kuna hii hapa bwana, hii visa free, visa free, visa free, unaweza kujiendea tu. Sawa, unaenda katika hizi nchi, lakini wenyewe si wajinga kukupa hizo nchi. Unaona, huwezi kupanda ndege, lakini mfano Mwingereza akija Marekani ana option ya kupanda ndege akaja akagongea visa ndani ya Marekani. Mholanzi anakuja anasafiri anapanda ndege anagongea visa ndani ya Marekani kama anakuja kama miezi 3. Because those are the things tunavyozungumza kwamba hiyo ndio visa free powerful passport. Sijui kama kuna swali mpaka hapo. Okay. Kwa mtu anasema kwa nini passport ya Marekani inazidiwa na passport ya Singapore? Sasa passport ya Marekani inategemeana. Kwa mfano, Marekani hawezi kwenda hata Irani. So, kuna nchi zingine hawana mkataba na Marekani. Marekani kwamba inategemea mkataba na nchi na nchi, kwamba raia wako akiingia humu ndani. Kuna nchi nyingi Marekani haina ubalozi wao wala haijai kuomba hiyo option ya namna ile pale. So nakuta kwamba hata nchi za Afrika, hata hiyo ukiangalia Kenya, ukiangalia Tanzania, ukiangalia hata hiyo tunasema ni powerful kama Seychelles. Maanake kwamba moja inakuwa na nchi nyingi za Afrika. Hata ukiangalia Singapore, Singapore anakuwa unaweza akaenda nchi zote za Asia na nchi za Afrika, ila sio nchi za Ulaya. Kwa hiyo ukichukua Singapore au Japani, ana nchi nyingi. Jiulize kwa nini Japani ni nchi namba 2 alafu China ni nchi namba 63. Lakini siri ni kwamba ni nchi gani mtu anazokwenda, ni mikataba ya nchi na nchi anazokuwa anaingia. Nani Omari anasema kwamba kuna visa free ya kuja Hong Kong kwa Tanzania. Nyamwe anasema kwamba welcome back mkuu, pole sana na hongera kwa kuicover, nashukuru sana. Kwa hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo hapo kwamba upowerful hilo hapa, Nyamwe anasema powerful passport ni ambazo zinaruhusu kuingia kwenye visa zenye potential kubwa kidunia. Exactly. Sio powerful passport kwa kwenda Burundi, kwa kwenda nani DRC, kwa kwenda Malawi, ili ufanye nini sasa? Yaani ni dream yako kwenda Malawi. Kwa hizo namba za visa zingine zina maana. Je, nchi ile pale, na ili swali, kuna video moja ambayo nimeshaifanya sija kuipost. Kuna swali nauliza hivi, ukienda kuomba visa, swali linasema hivi, mention 5 countries you have traveled in the last 5 years. Maana yake ni nini? Ukisema nimetembea Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda, Malawi, sijui South Africa, nimetembea, lakini hazina impact katika decision ya kukupa visa. Sijui nimeenda Dubai, nimeenda sijui nimeenda China, sijui nimeenda South Korea, hazina impact. Ila ukasema kwamba nilienda Ubelgiji, Nikarudi nchini kwangu, sikuzamia. Nilienda Netherlands, nikarudi nchini kwangu. Nilishakwenda Canada, nikaafu nimeomba visa Marekani. Obviously watakupa visa, unajua wewe sio mzamiaji, kwa sababu umeprove kwamba wewe una uwezo kwenda katika nchi kubwa na bila kuzamia. That's the concept behind. Habari vipi kuhusu matokeo ya DV lottery tuliyoomba zinajibiwa kwa njia gani? Matokeo yanajibiwa kwenye website ambayo ni inaitwa dvprogram.state.gov. Ngoja nikuoneshe website yenyewe ambayo matokeo yatatoka tarehe 4 mwezi wa 5. Kwa website ya matokeo ndio hiyo hapo, inaitwa dvprogram.state.gov. Hiyo ndio website ambayo ya kuangalia matokeo. Ukienda katika hiyo website utaweza kuona matokeo. Unaposema kuona matokeo, utaweza kuona, maana yake ni kwamba sio ukifika tu pale matokeo unayakuta. Utafungua hiyo website. Sasa ukifungua kabla ya tarehe 4, wao wanakuambia kwamba wale watu wote waliomba period ya DV 2025 waliomba kati ya Oktoba 4 mpaka Novemba 7. Matokeo yatatoka siku ya Jumamosi saa 6 mchana masaa ya East Coast 2024. Kwa ukija hapa unachokifanya una click check status baada ya matokeo kutoka, uta click continue, then utaweka confirmation number yako. Ukiweka sasa hivi itakwambia sio correct confirmation number, alafu utaweka last name yako, utaweka mwaka kuzaliwa na utaweka na hii code. Hii code ni kila mtu anayefungua anapewa different code. Kwa hiyo utatumia hiyo code kuweza kuangalia na kuweka matokeo yako. Ukiweka hapa itakwambia kwamba your entry has been selected au your entry has not been selected. Kama ukiwa haujashinda itakuonyesha hivi kwamba your entry has not been selected. Kama hujashinda, hawakutumii matokeo kwenye email. Na kama umeshinda, utaambiwa your entry has been selected. Itakuwa imeandikwa hivyo. Utakutana na haya maneno mekundu nimeweka mimi. Haya maneno mekundu nimeweka mimi. Kwa hiyo itakuandikia jina lako kwamba you have been randomly selected for DV mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ndio muda yakitoka unaenda kuangalia katika mazingira hayo. Na ndio maana kwamba tunajitahidi kwamba kila mtu awe ana confirmation number yake. Okay. Yes, anauliza kwamba swali linauliza kwamba Mr. EBM, nauliza hivi, ukiwa unaingia kwenye interview ya B1 B2 ukiwa umecheza green card lottery, wanaweza kuwa wanajua kama ukijibu hujacheza na umecheza? No, hawawezi kujua, hawawezi kujua hicho kitu. Na ndio ukisema umejibu, ukisema umecheza wanakunyima visa. Kwa lazima useme hujacheza ili uweze kuna ile pale. Concept ya swali lile pale sio kwamba wenyewe wanajua, ni kwamba wanataka kujua kama wewe nia yako ni ya kuja kuzamia huku. Hiyo ndio lengo lao. Ni kama vile wakuulize swali kwamba wewe unavyoenda Marekani unaenda kufunga ndoa. That is the concept behind. Balozi wa Marekani hawana uwezo wa kujua kama uliomba, hawana uwezo wa kujua kama ulishinda mpaka ujaze fomu ya visa na upangiwe tarehe ya interview. Na hata ukijaza fomu ya visa wenyewe wanakuwa hawana hiyo access mpaka upangiwe tarehe ya interview, ndio wanakuwa na hiyo access.
Omari anasema kwamba kwa mfano mimi niko China, kufanya kazi ni changamoto kwa mwanafunzi. Omari Ndigu anasema kwamba kwa mfano mimi nipo China, kufanya kazi ni changamoto sana kwa mwanafunzi tunaosoma huku. Kwa hiyo hata China wakitoa visa free, impact yake ni ndogo sana. Exactly. Na ndio naambia watu kabisa, huwa wanaangalia hizo visa free unapewa ni za kwenda nchi gani, wanajua kabisa huwezi kuzamia. Unaona, China yenyewe kuna watu 1.3 1.4 billion, utaenda kufanya kazi gani katika mazingira ile pale? Mwanafunzi China haruhusiwi kufanya kazi, ambao ni tofauti kuja na first world. First world countries, international student unaruhusiwa kufanya kazi 20 hours per week. Some countries wanaruhusu full time. Kwa mfano Australia sasa wameruhusu full time mpaka mwakani, watakuja kwa evaluate na kuwaje. Unaweza kuna zingine zina restrict kufanya kazi on campus, alafu chuo kifungo tu ufanye off campus. Kuna nchi zingine zinakuruhusu kufanya kazi on or off campus, inategemea nchi na nchi. Lakini ndio hiyo ndio tofauti mwingineo kati ya dunia ya kwanza na hizi nchi nyinginezo. Nchi za dunia ya kwanza, international student by default, by law, you are also allowed to work. Na ukimaliza shule katika nchi za dunia ya kwanza unaruhusiwa kupewa muda kama ni wa mwaka au miaka 2 kufanya kazi, kupata work experience. Inategemea sasa nchi na nchi. Kwa mfano Canada wenyewe wanakupa postgraduate work study, work study unapewa determine kutokana na kozi yako. Ukifanya kozi ya miaka 2 utapewa work permit ya miaka 2. Kozi ya miaka 3 utapewa miaka 3. Marekani inategemea ni science au social science, mwaka miaka 2. Nchi za Ulaya na Uingereza inategemea na masters na PhD wametoa moja ni miaka 2, si nyingine si miaka 3, whatever. Wenyewe wanapanga kutokana, kila nchi inakuwa na utaratibu wake katika mazingira hayo. Peter Baimana ameuliza swali hili. Kwa nini nchi hizo zinaogopa wazamiaji wakati zina nguvu na resources za kutosha? Kwa nini? Sababu kubwa ni hizi hapa. Kila nchi jukumu lake namba moja ni kuprotect wakazi wake wapate zile ajira. Hiyo ndo namba moja. Na hata mfano kuchukua Tanzania, hata kuchukua Kenya, hata nchi yote ile pale, ukienda kwa mfano kwa visiting visa, huruhusiwi kufanya kazi. Ukiangalia visa Tanzania imeandikwa not applicable for work. Visa ya Tanzania ya kutembea. Visa ya Kenya the same, visa Marekani the same, visa hizi nchi zote ni the same. Ukienda kwa visiting huruhusiwi kufanya kazi. Kama unataka kupata kazi, hata ikiwa ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe Uganda, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, iwe ni Canada, sharti lake ni hili hapa, ni kwamba ni lazima ile kazi iwe kwamba mtu anayekuja kukupa anakupa ile kazi akuombee kibali. Lengo kubwa wataki kwamba watu wajazane wajazane. Itafika kipindi kwamba mimi nimetoka Afrika, ukiniambia kazi mimi hata dola 10 mimi na hasara gani? Unaona? Wakati kwa maisha Marekani mwingine hapa yanaweza kwamba kwa hela ndogo kutokana na standard yake ya maisha. Unaona? Kwa hiyo kuna regulations ambazo zina regulate labor market, afu inabidi protect wale watu wa hapa. Asije akatokea mtu anakuja au watu wanakuja watu wengi, alafu anakuja kuchukua hela under the table, wanakuja kuchukua nani, wanakuja kufanya kazi, alafu anataka kuchukua hela ndogo, hana hasara, inakuja kuharibu mfumo wao mzima katika mazingira ile pale. Kwa hiyo wanataka njoo katika njia kihalali, alafu compete katika njia kihalali, chukua vigezo katika njia kihalali. Hicho ndio tunachotaka. Kwa ndio maana ni kwamba kawaida unapoenda kuomba visa kama kutembea, maswali mengi yanakuja kwamba prove kwamba unarudi nchini kwako, kwa sababu wanajua kabisa kwamba wewe kuna possibility kubwa sana ukienda katika nchi yetu hutobaki katika nchi yetu Tanzania, hutorudi nchini kwako. Ndio maana kwa nini wanakunyima visa, na ndio maana concept inapozungumzia kwamba ile powerful passport sijui nchi gani, ni kwamba nchi nyingi za kuruhusu kwamba uingie bila uingie kwa passport, ile unajua ile nchi huwezi kuzamia. Kwa mfano passport ya Tanzania ukiambiwa uende Burundi for free, yani hamna visa, hata huwezi kuzamia Burundi. Marekani akienda Uingereza hawezi kuzamia Uingereza, wanajua hilo hicho kitu. Kwa that is the difference kwamba kwa nini inakuwaje. Protection kubwa ni kwamba ni masuala ya kazi za zile nchi inabidi kwanza ziwe za raia kipaumbele kwanza. Kila nchi kazi yake ni kuprotect raia wake katika zile resources za nchi, katika kazi, katika kila kitu. Yes, watakuja wageni, lakini waje kwa njia ambazo ni ni sahihi na kuweza kuwa competitive nchi ambao wamehamia. Kuna swali moja muhimu sana. Bro EBM, naomba clarification hapa. Inawezekana kuchange J1 visa without a 2 year residence requirement to other visas kama F1 visa? Sasa kwanza niwaambie watu vitu vifuatavyo. J1 visa ni visa ambayo inaitwa ni exchange visitor visa. Zimegawanyika sehemu kubwa mbili hizo J1. Kuna J1 ambayo ukipewa itakwambia ukifika katika hii nchi baada ya kumaliza ile program ni lazima urudi nchini kwako ukae miaka 2. Alafu kuna J1 visa ambayo inakuruhusu, inakwambia hicho kipengele hakikulazimu. Na hiyo ni nani ya serikali kabisa. Hiyo ni nini? Ni sheria ya serikali. Sasa hiyo sheria inasemaje? Sasa imegawanyika sehemu kubwa mbili. Section 212, ukienda kwenye passport utakayopewa visa ile pale, ile visa imegawanyika. Kwa hiyo visa ile pale itakuwa imekwambia kwamba je, hiyo section 2 does apply in your case au does not apply. Mara kwa mara wale watu ambao program zao either zimekuwa funded na government ya Marekani, hiyo section itakuwa applicable kwamba ni lazima urudi nchini kwako, au kama kuna kampuni fulani imeingia contract na serikali itakuwa imekubana kitu kama cha namna hiyo. Lakini sasa section hiyo hata kama ikwambia urudi nchini kwako, haikuzuii wewe kubadili visa kwenda kuwa mwanafunzi, haikuzuii wewe kupata visa kuja kutembea, inakuzuia wewe kupata kubadili visa toka J1 kwenda kuwa green card holder, kutoka J1 kwenda kwenye visa ya kikazi kama H1, kutoka kwenye J1 kwenda kwenye L visa na nyinginezo. Kwa hiyo ndio tofauti uliopo ni ule pale. Sasa hiyo section una uwezo wa kwenda kuomba waiver, unaruhusiwa. Kwa unaruhusiwa kuomba waiver. Ngoja nikuoneshe mfano. Kwa kwenye visa yako itakuwa imeandikwa kwamba huyu visa amepewa visa is subject to section 212 subsection E 2 years rule. Hiyo hapo. Huyo kwenda kusoma San Diego State University. Kwa inaweza ikakuandikia hivyo au inakwambia does apply. Kama does not apply itakwambia does not apply. Kwa ikiwa does not apply maana yake ni kwamba huna hizo lolote ile pale. Kwa hiyo inasema international student exchange barrier is not subject to section 212 subsection E of the 2 years rule does not apply. Ikiwa does not apply maana yake ni kwamba wewe una uwezo wa kutoka kwenye J1 kwenda kupewa green card. Kwa hata kama ukifunga ndio na leo Marekani, kama ikisema does apply maana yake lazima urudi nchini kwako kwa miaka 2 physical, unless otherwise uende kuomba waiver. Kwa kuna J1 waiver application. Kwa hiyo kama unayo ile pale, kuna njia ya kuomba waiver. Miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kupata waiver, sasa hivi imekuwa ni rahisi kupata waiver, ambapo moja ya njia ya kuomba hii waiver, kuna fomu unaijaza ile pale, alafu kuna reasons za kutumia na kuna kulipia gharama. Sasa moja ya njia ya kuomba waiver ni ile kusema kwamba nchi yangu haina kikwazo kama mimi nikibaki katika Marekani, ambao tunasema kwamba inaitwa ni no objection statement, kwamba aidha ubalozi wa nchi yako ulioko Washington DC utaandika barua kwako kwamba your government does not have any objection if you want to continue to stay in the United States, au kutoka nchini kwako moja kati ya wizara ya mambo ya nje, wizara ya mambo ya ndani iandike barua kwamba we don't have any objection ya huyu mtu kama akiamua kubaki katika Hii nchi. Kwa hiyo unaweza kuomba waiver, ila kubadili kutoka kwenye J1 kuja F1, hiyo unahitaji kuomba waiver, unaruhusiwa kubadili moja kwa moja. Mimi mwenyewe nilitoka J1 kwenda F1 bila tatizo lolote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika mazingira ambayo mtu anaweza kaomba. Kwa hiyo ndio maana nawaambiaga watu kwamba kama ndoto yako ni kwenda kukaa katika ile nchi, yes, ukipata J1 you have no option inabidi uichukue, lakini kama una option ya visa aina nyingine ambayo haina hiyo section 212, kama haijasema kama it does not ina apply, angalia visa zingine kwanza kabla hujahamia moja kwa moja kwenda kwenye J1 moja kwa moja. J1 ina masharti ambayo yanaweza kukusumbua baadaye kama kuna hiyo waiver. Ila sasa hivi nimeona watu wengi wanapata waiver. Anasema kwamba asante kwa maelezo yako mazuri, mimi simu yangu ilipotea, taarifa zangu za dini zilipotea. Je, hiyo nafanyaje? Nafanyaje kupata email? Kwamba sisi tulikufanyia application sisi. Kama tulifanyia application sisi, tuandikie email, tuandikie email, utuambie tutumie email yako, namba yako ya simu, jina lako lote ulilotumia, na ili kama tulikupa namba, picha namba, tuambie picha namba, tutakutumia tena confirmation number. Ila hata kama umepoteza, subiria kwenye matokeo yakitoka, utaenda pale kuandika kucheki matokeo, click forgot confirmation number, itakupa option ya kucheki number. Okay, nitafanya hiyo video. Nauliza kwamba tulikuwa tunaomba siku tutengenezee video ya interview ya B1 B2 na maswali muhimu ya kujibu. Hamna tatizo. Baada ya kushinda DV Lottery, hatua gani zinazofuata? Hatua inayofuata ni kujaza fomu ya visa ambayo tunataka ni DS 260. Ukishajaza ile pale, then unasubiria interview kutegemeana na nani ile pale, kutegemeana na case number yako. Na ukitumia tarehe ya interview inabidi ufanye medical exam, alafu then ndio ufanye interview, then swala zima la kusafiri. Kathy Masanja anauliza swali, kaka, visa ya USA kwangu sina bahati nayo, unaweza nitajia nchi gani yenye wepesi wa visa niweze kwenda kujiendeleza na profession yangu ya kazi ya truck? Sijajua kwanza elimu yako ni ipi. Yes, hapo umeshazungumza profession yako ni ya truck driving, lakini vile vile kuachilia hapo, nani yako ni ipi? Sasa visa inategemeana, unaweza kupata visa kwenda kutembea, kuna visa ya kazi, kuna visa ya kwenda kusoma. Sasa sijajua unasema visa gani ambayo ni urahisi, inategemeana. Lakini vile vile kuna baadhi ya nchi zinakuwa zina kozi, unaweza kwenda kutafuta kwenda kusoma zaidi ya kozi ya truck driving kama unaweza kukubalia kufanya kitu kama cha namna ile pale. Hiyo itakusaidia kwa kiasi kimoja au namna nyingine. Nikipata maelezo zaidi nitatumia DM, lakini naweza kuwasiliana na wewe, nitumie email kwenye ebm@ebmscholars.com, nitajitahidi kuweza kukujibu, au ukienda kwenye website yetu ya ebmscholars.com. Yeah. Nabakiza kama dakika mbili tatu nitoke. Sitaki kuanza kuongea masaa hapa hadi dakika 35. Sitaki kuongea masaa mengi hapa mpaka baadaye call inaweza kukauka. Nyamu anasema kwamba anamjibu Felista kwamba mimi nipo San Francisco, California na B1 B2 visa, nina experience tayari juu ya hilo. Tunapanga kufanya kazi pamoja na EBM, hivyo tunafanyia kazi hili na all the related everything related katika much better way. Yeah, Nyamwe East tunapanga kufanya naye production fulani hivi ambayo inaweza kusaidia watu wengi sana. Omari anasema kwamba hivi kaka EBM, mfano nikapata chuo Marekani, alafu nikifika kule nataka kubadilisha visa kuomba chuo kingine, je, inawezekana kugeuka ili kuomba tena chuo kingine Nikimaanisha kubadilisha chuo. Ukatazwi, ukiomba chuo kingine ukipata admission una transfer ile I-20 yako toka chuo A kwenda chuo B. Hakuna tatizo lolote ile pale, unaruhusiwa kuhama. Sasa sijajua kwa nini unataka kuhama. Yeah, sijajua kwa nini unataka kuhama. Lakini ni kwamba yes, kuhama chuo moja kwenda chuo kingine, una uwezo huu hapo na inaruhusiwa na ni taratibu za kawaida tu hizo hapo. Jamaa umejibu swali vizuri kwamba unamjibu customer asante. Visa sio bahati pekee, inategemea pia wewe mwenyewe pia sifa zako na sababu za msingi za hiyo hapo. Na huwa mna kwamba visa rahisi sana ni ipi? Unaona? Kuna dokta hapa anauliza swali. Je, inawezekana kwa daktari kutoka Tanzania kupata work permit Canada? Sasa unapata work permit ya kitu gani? Ya kuwa dokta Canada? I doubt that. Itakuwa ni ngumu. Yaani kwamba huwezi kuwa dokta Tanzania moja kwa moja upate kazi ya kuwa dokta Canada au Marekani. Haiwezekaniki. Kwa sababu udaktari ni leseni. Kwanza inabidi una leseni ya udaktari wa ile nchi kuweza kupewa kazi ya udaktari. Work permit zipo za vitu vinginevyo, ila kutoka kama huko ni kama vile mwanasheria, lazima ufanye bar exam. Huwezi kusema mimi nitoka CPA Tanzania wewe CPA wa Marekani, haiwezekani. Lazima una CPA wa Marekani. Kwa kazi ambayo inahitaji leseni fulani ni lazima uwe na leseni ya hiyo nchi. Ila kuna kampuni sasa za kusaidia ukafanya huo mtihani afu zikakusponsor, yes, zipo za namna ile pale, ila huwezi kuondoka tu moja kwa moja uende kwa daktari huo hapa, no. Alafu kitu kingine ni kwamba katika mazingira ya kawaida, hata kama kusema umepata work permit umeenda kuwa daktari, tuseme umepata work permit umekuwa daktari Marekani au Canada, kumbuka kuna ugumu mwingine, kwa sababu ni kwamba wewe umekuwa daktari, yes, umesoma umekuwa daktari, umequalify, tunakubali udaktari ni udaktari, lakini context uliyokuwa nayo, culture ulionayo, background yako ni ya Kiafrika. Ni vizuri kwanza, kama ndio maana namshauri kama wewe kama ni daktari, omba masters, omba PhD, nenda katika hiyo nchi, wakati unasoma unajifunza na culture, ili iwe rahisi kuanza maisha mengine ya professional katika hiyo nchi, kwa sababu wewe ukija pale mtu anavyoelezea kichomi, anaelezea kichomi katika context yao. Wewe zile dalili mtu anaweza kuelezea zile symptoms anazokuelezea, wewe umeweza kuelezewa katika context ya Kiafrika. Kichomi kina umaji kama vile mtu anakupiga kibao huko mtu hawezi kuambia kama alipigwa kibao, hawezi kuwa na wazo mambo ya namna ile pale. Kuna vitu vinginevyo vya huku mtu anaweza kuelezea yani zile symptoms zake unaweza usimuelewe kutokana na context ya anayovitumia. Ila kama ukija kama mwanafunzi kwanza, mfano, au kama ukipata kazi nyingine ukazoea kwanza ndio uje kufanya zile professional daktari, itakusaidia zaidi katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo kile moja kwa moja kwamba naweza nikatransform vipi kuwa daktari moja kwa moja, kwa sababu kuna masuala ya leseni. Angalia, can I go maybe for professional education, professional certification, professional masters, whatever. Then while I'm there, niweze kuangalia kitu kingine kitakachonisaidia zaidi. Jamani, nataka ni sign out. Sema kwamba saluti kwako EBM, hata ukifa hauozi, Mungu akuweke watoto wa miaka ijayo wakuone. Amen. Jamani, asanteni sana, ngoja niishie hapa. Ya, tuishie hapa kwa leo jamani. Hey. Okay. Kumbuka kutagi rafiki zako, hii video nitaisave. Kwa hiyo nitaisave video hii, tagi rafiki zako wengine tukaona wanafaidika nayo. Moja ya malengo ya mwakani ambayo najiwekea ni kwamba mwaka 2024, mwaka mzima nifanye production ya videos 1500 za Kiingereza, 1500 za Kiswahili. That is the goal. And average ni post video 3 mpaka 5 Kwa siku za Kiingereza, 3 mpaka 5 kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Kwa sasa hivi nachokifanya na kukusanya maswali ya watu hapa na kuwa naandika ambazo ni topic, ili nikiweza kurekodi ni kurekodi tu. Jamani, asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Dr. Amadi Jafari anasema asante kaka kwa majibu yako mazuri, naomba mawasiliano. Mawasiliano ni ukienda kwenye website hiyo ebmscholars.com utaona hiyo email ebm@ebmscholars.com. Hiyo ndio email. Okay. Haya, asanteni sana jamani, bye bye. Bye bye. Let me end this. Unaweza kuomba visa ya Canada wewe mwenyewe, mfuatiliaji wa Kenya ni American Home kule YouTube utajifunza ya.